GIGY Money baada ya kuweza kubadili dini, tunaona leo hii bwana ameweza kuja na jambo linginelo ambalo mashabiki wengi wameweza kushangaa na kusema kwamba huyu binti anavyoongea mambo kama masiala, lakini huwa anazamilia kweli, kwa sababu kuna siku baada ya kuweza kutoka hospitali aliweza kufunguka kuwa atabadili dini kwenda kwa upande wa mume. Sasa moja kwa moja bibi huyu ameweza kubadili dini, lakini pia watu wakasema kwamba huu ni utani tu GIGY Money ambao anaofanya, lakini kwa GIGY Money bwana ameweza kuridhia kabisa na amedai kwamba yeye siku ya Ijumaa ataelekea msikitini na atafanya mchakato wa kuweza kuirejea ile swala tano. Lakini kwa upande wake pia anasema kwamba anafanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuweza kujua dini ya Kiislamu vizuri. Sasa leo hii bwana ameweza kufunguka kuwa hivi karibuni anataka kufunga ndoa na bwana mkubwa yule ambaye kila siku anatamba naye. Sasa hili jambo la yeye kuweza kufunguka kuwa anahitaji kufunga ndoa, wengi wameweza pia kushangaa kwa sababu mbona mambo yamekuwa ghafla, kwa sababu GIGY Money wanaomjua wao na GIGY Money sasa hivi amekuwa wa tofauti sana. Sasa inaonekana kijana ambaye aliweza kumpata ameweza kumbadilisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaona mwenendo ambao anaenda nao sasa hivi kwa kweli unavutia na ni mwenendo mzuri kabisa ambao wanawake wengi wanatakiwa wawe waishi katika misingi hiyo. Na tunafahamu kwamba bibi huyu aliweza pia kutangaza kuwa ameacha kuvuta shisha, madawa ya kulevya pamoja na sigara pamoja na pombe. Sasa tunaona bibi huyu baadhi ya vitu ameweza kuvipunguza katika maisha yake na moja kwa moja kuweza kumrejea Mwenyezi Mungu. Hatimaye kaka yetu mpendwa anafanya kazi kweli kuweza kumbadilisha bibie GIGY Money. Kubwa zaidi, bibie huyu amedai kwamba anahitaji wasanii wote wa Tanzania wawepo kwenye harusi yake ambayo atakayoweza kuifanya hivi karibuni, na akawaomba mastaa wote, waigizaji, masanii, wasanii, wachekeshaji wote wanatakiwa wahudhurie katika hiyo harusi, na mtu ambaye asiyeweza kuhudhuria katika harusi yake bwana bibie GIGY Money ameweza kusema kuwa atampiga faini ya milioni 1. Akae tu akijua vile ambavyo akiwa mbele pale anajaribu tu kuwazumu wasanii wote mastaa ambao waliweza kufika na wasioweza kufika. Baada ya harusi, yeye ataanza kudili nao, kumpigia simu mmoja baada ya mwingine kuweza kumwambia kuwa anahitaji faini ya milioni 1 kwa sababu haukuweza kufika kwenye harusi yangu. Sasa huo ni utani wa bibie GIGY Money kwa mastaa wote ambao wako nchini Tanzania. Bwana, ni mambo mengi sana kutoka kwa GIGY Money. Tunaona bibie huyu ameweza kubadilika tabia mpaka mavazi hadi roho yake pia. Tulikuwa tunaona hapo awali alikuwa anamsema sana bibie Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi wamekuwa bega kwa bega na bibie huyu, na akasema kwamba anahitaji kuweza kupata mafunzo ya ndoa kwa watu ambao walioolewa na sio wale ambao wasioolewa. Bwana, bibie huyu ameamua kuzamilia swala zima la ndoa. Ni kitu gani ambacho kilichoweza kumsibu bibie huyu? Mimi na wewe hatujui kwa, lakini tunaona ameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Bwana, nikusii tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wa GIGY Money pamoja na Hamisa Mobetto, kiukweli sina la ziada. Wacha tukutakie siku njema na nyakati njema. Bye bye.